Huyo mdhamini yuko wapi sasa? Amejificha wapi mdhamini mwenyewe?
Tulia wewe bwana mdogo. Sawa? Huna haki yoyote ya kumuulizia mdhamini kwa sababu mimi ndo wa kwanza wa kumaliza ili pambano. Sawa? Punguza kiwaluwalu.
Huyu kumbe hajui kanuni za mashindano eh? Mshindi wa kwanza anachukua 60%, alafu mshindi wa pili anajipatia hizo asilimia zake 40.
Ah, wapi? Mdhamini hajasema kitu kama hicho.
Haya, yuko wapi sasa huyo mdhamini mwenyewe na udhamini wake? Amepotea hapa, hajulikani alipo. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba mimi na wewe tumefanya kazi ya kusukuma ukuta.
Kazi ya kusukuma ukuta umefanya wewe. Sawa? Mimi ni sawa sawa kama nimelimia bondeni ndugu yangu. Ushanipata? Yaani hapa mimi ninachojua mdhamini itakuwa tu kuna sehemu kajificha, tumtafute. Mdhamini!
Mdhamini! Uko wapi baba? Jitokeze utupe hiyo medali ya fedha.
Medali ya fedha? Upewe medali ya fedha kwani umeshinda Olimpiki? Sikiliza wewe. Mwenye haki ya kuidai hiyo medali ya fedha ni mimi hapa, kwa sababu mimi ndo nilioshinda ili pambano. Mkumbavu wewe.
Kupenda misifa ya kijinga tu. Mdhamini!
We mdhamini!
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 Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani.
We Kilangaso, umepajuaje hapa?
Nahitaji kuzungumza na kaka yako. Yuko wapi?
Ni nani alikwambia mimi humu ndani naishi na kaka yangu?
Bachu ndo ameniambia kwamba humu ndani anaishi na dada yake. Na huyo dada yake ni wewe na sio mtu mwingine, Diana.
Nini?
Nahitaji kuzungumza naye.
Bachu sio kaka yangu. Na kama amekuambia ni kaka yangu, basi amekudanganya.
Wewe unataka kunidanganya. Na unataka kukataa ukweli ili uendelee kuwa mbali na mimi. Nisikilize Diana.
Hebu kuwa mwelewa basi. Bachu mimi ni mume wangu na sio kaka yangu kama hivyo unavyodhania.
What?
Hapa sio kwangu Kilangaso. Hapa ni nyumbani kwa Bachu. Hebu acha kuvuka mipaka basi. Hebu niambie, hakuna aliyekuona wakati unaingia hapa?
Hebu nisikilize kwanza Diana. Unataka kuniambia kwamba Bachu ni mume wako?
Naonekana muongo ama? Au nikaite picha za harusi ndio utaweza kuamini? Hebu niambie kwanza, walikuona wakati unaingia?
Wakina nani?
Acha ujinga Kilangaso. Pale getini umeingiaje?
Hawakuniona.
Hebu subiri kwanza. Kaa chini. Kwa hiyo unataka utoke ili wakuone, si ndio? Haujui kama ukiona kesi itahamia kwangu? Yaani wale vijana wa getini ni wambea kiasi kwamba wakikuona watakuja kumwambia mume wangu nimeingiza mwanaume mwingine humu ndani. Naomba unisubiri, sawa?
Nikwambie kitu Dibozi. Lakini mimi nishankalili. Tena nimenkalili vizuri tu. Siku nitakayomuona lazima anipe pesa yangu.
Haiwezekani.
Da, yani mimi inaniuma sana. Inaniuma mno. Yaani kukimbia kote kule kutoka jasho kujitoa na akili, alafu mwisho wa siku mdhamini anakuja kukimbia na kombe. Ah!
Inavyokuuma wewe mshindi wa pili ni tofauti kabisa inavyoniuma mimi mshindi wa kwanza. Umeona? Yaani mimi kabisa nilikuwa nakimbia huku nakimbia kabisa, nilikuwa naona 25,000 yangu ile ile inanisubiri pale imetulia.
Ah, uone sasa hapo ndo unaponichanganya. 25,000 au 15,000? Manake haiwezekani tumekimbia wote huko alafu uje kuchukua pesa za mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
We nawe hapo ndo unaponichekesha. Sawa eh? Ile pesa ya mdhamini ilikuwa special kabisa kwa mshindi wa kwanza. Hapo unachotakiwa mzee baba bibosi, tusubiri labda mashindano yajayo. Hapo kidogo ndo tunaweza tukalijadili hilo swala.
Yaani huyo mdhamini ni bora sasa alivyokimbia na hiyo pesa yenyewe. Bora alivyokimbia na hilo kombe. Maana yake hapa leo pasingeeleweka, leo hapa pangechimbika. Tika tika nakwambia ingevuka mishimo hapa kwa kipigo ambacho ningekupatia. Maana yake haiwezekani mbio yote hiyo mimi nikimbia afu nisiambulie hata shilingi 100. Ebo, wewe mtu wa namna gani?
Muangalie. Yaani unavyoongea kwa hasira hivyo utafikiri wewe sijui. Haya, niambie ndugu yangu, wewe umepata bei gani? Niambie.
Tizama chombo ya bosi hiyo, mtoto anang'aa laini kama mafuta ya sanawali.
Yaani nikwambie kitu, mtoto sumati, mtoto mweupe. Yaani kiukweli sijui kama mimi nitakuja kupata mtoto mzuri mkali kama yule.
Nanifulia mkono. Habari bosi.
Salama, habari za kazi?
Salama bosi.
Kwema.
Kwema.
Poa.
Angejua kama leo tumekimbia kimbia barabarani kama wenda wazimu.
Hata singesema habari za kazi.
Kazi gani ile la? Kazi ya bila malipo.
We, ila mdhamini katukomesha,
katutapeli.
Karibu mpenzi.
Naomba uniandalie nguo. Naingia kuoga. Kuna sehemu nataka kwenda.
Ndo kwanza umefika. Si bora ungepumzika kwanza kidogo.
Hapana Diana. Sina muda wa kupoteza. Naomba ufanye kama nilivyokuagiza.
Yesu, hakuna Maria na Yosefu na Yohana, Paulo, Petro, Yesu. Ama Maria Bikira mzaa tumbo lako amebarikiwa. Chichi. Panauma.
Vipi? Mbona sikuelewelewi mguu huo? Umepata ajali ya pikipiki hapo kwa kipande hiyo?
Ndugu yangu, ni bora ningeanguka na pikipiki kuliko kilichonikuta leo. Yaani ni aibu mpaka kusimulia.
Haya, kitu gani ambayo iko imekukuta wewe mpaka unaona aibu hata kunishimulia kwa kipande hii?
She, nimepigwa mtama wa maana. Yaani bonge la ngwala, nimeanguka mzima mzima kama kiroba cha ngano, nimejikuta tu niko chini. Wanasemaga sijui Mtanzania akipata sijui analiambua, hata mimi yalilia pale pale.
Mapiano.
Hebu niambie, ni nani huyo ambaye yuko amekutoa wenge?
Sasa hapo sijakwambia huyo mtu, si ndio bwana aliyenitoa roki, unaanza kunicheka. Haya nikikwambia. Na watu wengine bwana, yaani vigonogono vyenu vinawasumbua kweli mpaka mnakaa ndani kama wali.
Alafu nimeshakwambiaga sipendagi pendagi matani ya kijingajinga kama hayo.
Eti sipendi matani ya kijinga kama sipendi matani ya kijinga. Kumbe nguruwe kwa mkuki, kwa binadamu nguruwe. Eh? Asa wewe kweli wewe una gono? Atongea kweli wewe hauna gono? Gono una? Wewe hauna gono? Tena wewe mimi nakwambiaje, wewe usipoangalia ndugu yangu unajua una kikasonde fulani ndani humo, una kigono, una kipangusa humo, na UTI kwa ndani kwa mbali. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa pangusa. Shehe, kichwa kitaanguka hicho. Kichwa kitaanguka hicho. Pangusa na utando na malengelenge, nakwambia ukweli ukichanganya na UTI inakuwa gonolea. Nenda hospitali kajitibie. Nenda kapime. Kapime shehe.
Labda usirudi kwa humu ndani. Uishie tu huko huko. Eh? Lakini gono ninalo. UTI umekosea, sina. Hiyo sijui unasema sijui kaswende, sina. Gono ipo. Da.
Itakuchukua muda gani kurudi nyumbani?
Sijajua Diana, lakini kama kutakuwa na mabadiliko basi nitakufahamisha au nitakupa taarifa.
Ni wapi huko unapokwenda ambapo haujui hata utatumia muda gani?
Diana, kwani shida yako ni nini? Mbona kama unahoji sana?
Amna, nataka tu kujua mume wangu. Unajua nimekumisi sana. Leo nitamani japo kidogo niwe karibu yako.
Hilo ndo tatizo lako. Na kila siku hiki kitu nakizungumza. Diana, wewe hujawahi kuwa na mapenzi na mimi. Diana, wewe hujawahi kunipenda na wala hujawahi kuwa na hisia na mimi kabisa. Na ndio maana hata mapenzi ulionayo ni kama vile homa za vipindi. Yaani wewe huwa unanihitaji mimi pale unapojihisi kwamba wewe una hisia, lakini vinginevyo hakuna kitu kama hicho. Naomba uwe na wakati mwema. Tutaonana baadaye.
Nataka unieleze kwa nini ulinifungia humu ndani?
Wewe ulitakaje? Ulitaka nikuache pale ile Bachu akukute? Kilangaso, mbona unachukua ya mambo kirahisi kiasi hiki?
Hakuna sehemu ambayo mimi nilichukulia kwa urahisi, na ndio maana niko hapa. Nilihitaji kuzungumza naye kuhusiana na wewe.
Uongee naye kuhusu nini? Mbona unashindwa kuwa mwelewa Kilangaso? Nimeshakwambia Bachu ni mume wangu. Na huwezi kuongea naye kitu chochote kunihusu mimi.
Lakini amenieleza kuwa wewe ni dada yake.
Hayo mazungumzo mliyafanya mkiwa wapi? Ba. Au mlikutana wapi mpaka kafikia watu wanaongea habari zangu? Bachu hawezi kumtambulisha mke wake kama dada yake. Labda awe ameelewa. Lakini pia nashangaa ukaribu wako wewe na Bachu umeanzia wapi?
Tulikutana kama ajali na hapo ndipo urafiki wetu ulipoanzia.
Sasa huo urafiki wa siku moja ndio ulitaka Bachu akuelezee matatizo yake yote ya familia, si ndio? Yaani ungekuwa ungeweza. Yaani from nowhere tu ukutane na mtu barabarani uanze kumuelezea mambo yako ya ndani. Hivi Kilangaso umekuaje wewe?
Kwa hiyo Diana, Mimi naonekana ni kituko humu ndani. Kuja kwangu hapa imekuwa ni sumu ya kuvuruga maisha yako kwa kile ambacho nahitaji kukijua na kukitambua kutoka kwa mtu wangu. Yaani mtu nimekaa naye, nimezungumza naye kwa kina, kanifungulia faili lote na nimeelewa kila kitu mpaka kufika hapa. Wewe ndio kunithibitishia hili. Alafu sasa unabadilisha maneno. Yaani mtu anawezaje kuanza kukuongopea? Kwani kumtambulisha mke si ni jambo la kawaida kwenye maisha ya mwanadamu?
Ni kweli kabisa. Ni utaratibu kwenye maisha ya binadamu, lakini sio utaratibu wa kila mtu. Nafanya mpango uondoke humu ndani kabla Bachu hajarudi. Nadhani umenielewa.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho.
Bachu, mbona uko hapa?
Shu, mimi nina shida ya kuzungumza na kaka yako.
Bachu, mbona unashindwa kuwa na subira hata kidogo? Haya mambo yanahitaji taratibu taratibu na sio haraka haraka kama unavyofikiria wewe.
Ni kweli Shu, lakini safari hii mimi sitaki tupotezane kizembezembe. Namaanisha kwamba hata wahenga wenyewe wanasema chelewa chelewa basi utakuta mwana si wako.
Lakini wahenga hao pia walisema ya kwamba pole pole ndio mwendo, na pia wakasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Wewe hilo mbona umelisahau?
Shu, ni kweli kabisa unachokizungumza, mimi siwezi kukataa. Lakini Shu, siku zote mtaka cha uvunguni ni sharti ainame. Mimi nipo hapa kwa ajili yako Shu. Alafu labda tu nikwambie kitu, siko tayari kupoteza hata sekunde moja.
Basi sawa, kakaangu ametoka. Ninachoomba wewe nenda, alafu akirudi mtazungumza, lakini leo haiwezekani kabisa.
Hakuna kilichoharibika Shu. Mimi nitabaki hapa, nitamsubiria mpaka pale atakaporudi.
Nini? Bachu, nenda. Ya, sikia nikwambie Bachu, mimi ninachoomba mimi hapa, we ni bora tu uende, akirudi mimi nitakupigia simu mwenyewe, utakuja mtaongea. Yaani nakuomba tu sasa hivi ungefanya tu kwenda. Akirudi nitakupigia simu. Nakuomba, nakuomba.
Baba, tunaanza na makonzi au la chitikadi?
Leo tunapiga zote, makonzi pamoja na lastikadi. Lakini cha kuanzia tunaanza na makonzi kwanza.
Bana wewe tuanze tu na la chitikadi.
Tuanze na makonzi kwanza, manake natakiwa nikunyooshe. Ucheze makonzi. Wewe utataka kucheza stikadi siku zote, natakiwa mikono hiyo tuifanyie mazoezi siku moja moja.
Chacha matwala makonzi haya.
Wewe. Hizi nimekosea kuchanga, ngoja nibadilishe. Kula shupaza hiyo. Chukua nyingine.
Weka vitu.
Kula shupaza hiyo. Cheza. Wameshangaa shangaa.
Karibuni juisi vipenzi.
Shemeji bwana, acha bwana. Yaani vitu bwana. Acha tu shemeji bwana.
Hamna, karibuni.
Shemeji bwana, kwani kuna ulazima? Bana mimi hata yani acha
Kwa bwana, mimi nimeandaa kwa ajili yako.
Eh?
Nimeandaa kwa ajili yako.
Yaani shemeji kwa heshima yako, lakini wewe unajua na mambo ya kunywa kunywa haya sio sana.
Shemeji.
Sio sana. Tangu hapa kwani.
Ila niseme kitu, unajua kitu? Unajua siku hizi unatujali sana na kutupenda kama mama yetu vile.
Mnajua nimefanya hayo yote kwa sababu nimegundua siku hizi mnanipenda sana.
Sasa jamani, shemeji Diana, na mimi naomba niulize sasa. Nani katika hii dunia asiweza kumpenda mwanamke mrembo kama shemeji Diana?
Hakuna. Tunauliza ni nani kwenye ulimwengu asiweza kumpenda mwanamke mrembo kama shemeji Diana?
Kunyweni basi.
Cheers.
Kama mnakimbizwa.
Tuongeze tena basi shemeji yetu nzuri nzuri.
Mmeipenda eh? Nipe glasi. Ah, subirieni matokeo. Bye.
Shpaza hapo.
Tunapiga vitu eh?
Sasa shpaza.
Ah, kopa. Manu. Diga.
Mbona unaleta hii? Zaita Zaula. Zaita Zaula, hebu amka bwana. Zaita. Zaita Zaula. Hebu amka bwana, tucheze karata. Acha uzee. Amka.
Dan.
Kilangaso, umekunywa juisi?
Ah. Ya, nimekunywa tena. Ni nzuri sana Diana. Yaani imenikumbusha enzi zetu zile kipindi kile mnatengeneza juisi nyumbani kwenu kwa ajili ya kuuza.
Mungu wangu. Sasa kwa nini unafanya vitu bila kunishirikisha lakini?
Unajua
Kilangaso. Kilangaso.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu.